Yes, ladies and gentlemen, subscribe Maporomoko TV now.
Sana katika siku ya leo, siku hii ambayo tunakuja na maajabu ya dunia ambayo inatengenezwa na KENJAJA Garden ambaye ni maarufu sana kwa kutengeneza maporomoko kama haya. Lakini hii hapa maporomoko huwezi amini, na huyo ndo anayepita hapo, lakini huwezi amini haya maporomoko yapo ndani ya ukumbi mkubwa hapa jijini Dar es Salaam, ambapo watu wanakuja kufanyia maharusi na shangwe na sherehe, kama unavyoona viti kwa mbali kule.
Amazing. Ai, mimi mwenyewe nimeipenda hadi mzuka.
Haya ni maporomoko ambayo yametengenezwa na KENJAJA, lakini mtangazaji wenu naitwa Fabdigo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, na mimi kama ilivyo ada, ili niwaletee maporomoko haya kama inavyoitwa Maporomoko Online TV, nasi tunaleta maporomoko ambayo yametengenezwa na KENJAJA duniani pote au Afrika mliopo, mnaosikiliza habari hii, mnasikiliza habari huku mkiangalia mambo yanayoonekana kwenye hicho kideo kwamba ni maporomoko ambayo yamejengwa ndani ya nyumba kubwa, ghorofa kubwa jijini Dar es Salaam, ambayo yamefanyika na KENJAJA Garden, na namba zake ni hizo zinazoslide. Maana ya kuwaletea hiki kideo manake ni kwamba ili mtu uweze kuamini kwamba dunia hii ina watu wanaojua, ina watu wanaojua, ina watu wanaojua, kama vile mimi Fabdigo naweza kusema nimemtembelea KENJAJA na kumuuliza mambo mengi sana, akanionyesha mambo fulani kama haya hapa ambayo mimi nahisi kama ni muumba wa Maporomoko Online TV ambaye ameunda kama hivyo unavyoonekana hilo genge. Hii ni stone decoration ambayo ni kama waterfall ipo ndani ya nyumba, ambapo hapo ndani ya nyumba kuna waterfall ambayo inaonekana kama hivyo. Unaona kwamba watu wengi wanajifikiria jinsi gani ambapo watakuwa wanafurahi na kupiga mapicha kwenye Maporomoko Online TV, yani kama hapo unavyoona hilo genge.
Ngoja ngoja nimalize. Ah.
Hilo genge lipo ndani ya nyumba, na hiyo ni kama vile vitu ambavyo vipo ndani ya kwenye hilo genge, limejengwa na KENJAJA. Mtu yoyote anahitaji kujengewa mambo kama hayo Online TV, Maporomoko Online TV aweze kufuatilia vitu kama hivyo, ukiwa Mauritius, ukiwa Tanzania, ukiwa South Africa, ukiwa USA, ukiwa British, ukiwa German, unaweza kumtafuta KENJAJA kwa namba hizo hapo zinazo slide kwenye hicho kideo. Maana ya kuleta hiki kideo ni kwa sababu ya kuwaonesha watu wote wanaopenda mambo kama haya, ikiwa ni pamoja na wale matajiri, madoni, pamoja na wale ambao wanaishi maeneo ya mbali mbali ambapo wanapenda starehe. Ni sehemu ambayo hata ukiingia utatamani kushangaa, utakuwa mshamba wa kwanza siku hiyo, kama mimi nilivyokuwa nilivyoenda nikashikwa ushamba. Lakini vile vile ni sehemu ambayo utashangaa maajabu ya huyu KENJAJA yanayofanyikwa, anayeyafanya hapa duniani. Ni mtu ambaye anaweza kufanya mambo yale ambayo hayatarajiwi na binadamu, kama hapo unapoona kama hivyo maji yanamwagwa kwenye hicho kideo kwamba yanamwagika ndani ya nyumba. Sisi hapa kama Maporomoko Online TV tunaleta hiki kideo sio kwa kuongea sana, tunaleta ili uweze kuona we mwenyewe. Umeona hapo kama inavyoendelea, ni maporomoko kila sehemu tumechukua ili uweze kuona. Lakini kama kwa kutulia kama sekunde chache unaweza kuona mwenyewe hata sauti ya maji usikie kidogo. Ngoja nitulie kama sekunde chache fulani. Yeah. Watu wengi wanamtafuta kwa jina la KENJAJA. KENJAJA ni maarufu kwa kutengeneza vitu kama hivyo. Ni mtu ambaye ukimwona huwezi tarajia kuwa ndiye anayetengeneza hivi vitu. Lakini sisi hapa hivi vitu unaweza kuvikuta ndani ya Maporomoko Online TV na TV zingine kama vile Vumbua TV na Fabidigo TV, ambazo zote unaweza kufuatilia mambo yake. Namba zake ni hizo, na namba hiyo inapatikana WhatsApp.
Na pia unaweza kumpigia moja kwa moja, lakini ni mtu ambaye anajiamini sana kutengeneza haya mambo. Popote pale ulipo atakufuata endapo wewe unahitaji kutengenezewa hivi vitu. Ni vitu ambavyo ni vya starehe duniani ambavyo huwezi kuvibishia. Ni maajabu ambayo yanafanyika duniani ambayo usisahau kusubscribe Maporomoko Online TV, Vumbua TV na Fabidigo TV ili ziweze kukuletea hizi habari na kuwa update kwa muda wote. Asante sana.
Yes, ladies and gentlemen, subscribe Maporomoko TV now.